Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, hapa ni katika eneo la Kibaha Maili Moja stendi ya zamani, ambapo kuna kongamano kubwa kabisa ya uwezeshaji wa kongamano hili la mabadiliko ya tabia nchi pamoja na ukatili, watu ambao wamekuja kupigania ukatili dhidi ya wanawake ambao wamekuja hapa, wataalamu mbalimbali kuwezesha kongamano hili kusonga mbele ili ukatili dhidi ya wanawake uweze kutokomezwa kabisa kama sio kupunguzwa.
Baada ya kuzungumza hayo, naomba niwapongeze na niwakaribishe sana wananchi wote ambao wako katika eneo hili na wale ambao wako mbali, kwa kuomba kwamba jambo ambalo liko mbele yetu ni jambo ambalo limefanyika muhimu katika maisha na katika mienendo ya shughuli zetu ambazo tunazifanya. Leo ndugu zetu wamekuja wanazungumza kutokana na uwezeshaji na ukatili wa jinsia upande wa wanawake.
Na hapa ninakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa baadhi ya wataalamu wa hao, ikiwa ni pamoja na mtaalam namba moja hapa ambaye atajielezea kwa undani zaidi, atataja jina lake alafu ataendelea kutuambia mambo mengi kuhusiana na swala hili la ukatili wa kijinsia pamoja na tabia nchi.
Tunaamini sisi sote tunaishi na ndugu, tunaishi na dada zetu, wengi wamefanyiwa ukatili. Sasa ni fursa kwetu sisi kuweza kusogea eneo hili na kuweza kuwasikiliza. Mimi kama mgeni rasmi katika eneo hili, naomba niwapongeze sana
Karibu sana tupate mawili matatu kutoka kwake. Habari za saizi?
Nzuri kabisa,
kwa kuweza kutuletea jambo hili.
Habari ya kazi?
kazi salama kabisa.
Wangeweza kufanya kwa utaratibu mwingine, lakini wameona si vema, jambo zuri huwa linapelekwa kwa watu na watu wanalipokea.
Natamani waambie wananchi wa Kibaha mkoani Pwani kwamba wewe ni nani na hasa lengo la kuja hapa katika maeneo haya ya Kibaha Maili Moja ni nini hasa?
Ndugu zangu ambaye mko katika eneo hili, tunapozungumza swala la ukatili wa kijinsia, kwa haraka haraka
Mimi ni Sylvester Hanga, ni mwezeshaji wa kongamano la mabadiliko ya tabia nchi na mazingira na uhusiano wake na unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ambalo lilifanyika juzi na linaendelea leo hapa uwanjani.
ni kuminywa kwa fursa ambazo alitakiwa apate mtu, lakini leo tunaangalia zaidi upande wa mwanamke kwamba kuna fursa nyingi ambazo wanawake walitakiwa wapate.
Madhumuni makubwa ya kongamano hilo na tamasha ambalo linaendelea hapa, kwanza ni kuwahamasisha wananchi kuona uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo tunaita tabia nchi na uhusiano wake na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Mojawapo, kuna mazingira ambayo hata sasa hivi hayaamini kwamba mwanamke anaweza akasoma akawa kiongozi, lakini leo wanatuambia ni fursa zipi zingine ambazo zinaminywa kwa ajili ya wanawake.
Mwanamke inamhusu nini yeye masuala ya hali ya hewa yakibadilika? Yeye inamuongezea nini? Inamuongezea ukatili ama inampunguzia? Ya pili, tulikuwa tunazungumza na viongozi wanaweka mikakati gani sasa kama mwanamke ambaye anaathirika na mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndugu zangu vijana, wazee na kina mama, jambo hili ni jambo ambalo sisi wenyewe tunapopata elimu hapa tunatakiwa tulipokee.
Manake hali ya hewa ikibadilika ina maana misitu mingi itapotea, vyanzo vya maji vitakuwa adimu. Kwa hiyo mwanamke baada ya kutafuta maji kwa muda sehemu fupi atakwenda mbali zaidi, na akienda mbali nyumbani anaacha ugomvi na mwenzi wake, anashindwa kuhudumia watoto.
Hatuwezi tukaendelea bila kushikamana, hatuwezi kuendelea bila kupiga hatua tukiwa wawili.
Na vile vile kwa sababu atachukua muda mrefu kwenda kuchota maji ama kutafuta kuni, moja kwa moja muda mwingi ambao angeutumia kuwalea watoto utapungua, na wakati mwingine hata huduma za kindoa zinapungua.
Sio kusema kwamba mwanamke anafaa, lakini mtu hafai kupata fursa hiyo tukutuletea Nafikiri baada ya kusema haya mafupi, naomba sasa niseme nimefungua rasmi maadhimisho haya na naomba twende
Kwa hiyo huku nyumbani anapata matatizo na mwenza wake, lakini wakati huo inabidi atafute nyenzo ambazo za kuilea familia yake ili iweze kuishi, iweze kula kwa kufuata hizi huduma mbali, kwa sababu vyanzo vimeharibika vya maji, misitu imeharibika, kwa hiyo inabidi aende mbali zaidi.
Tupigie makofi mheshimiwa diwani.
Kwa hiyo kunakuwa na haya matatizo katika familia zetu.
Tunakushukuru
Je, kauli mbiu yenu imenipa ukakasi kidogo.
mheshimiwa diwani kwa kutufungulia kongamano letu hili.
Hebu tukumbushe kauli mbiu inasemaje?
Kauli mbiu inasema paza sauti, mabadiliko ya tabia nchi na athari zake na uhusiano wake na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na hasa jamii ya Kibaha.
Ndugu zangu, naomba mmoja mwenzangu Kobra Kai dada nikutengenezee vizuri. Anahitaji kupatia.
Na
Je, mnategemea au mmelenga
Kobra Kai asipande, mpaka naye hapa anakuja kupiga show hapa.
kumaliza kabisa hili tatizo la ukatili wa kijinsia au mnapunguza tu?
Sasa hivi basi nitakwenda kuzungumza naye, alafu nitakwenda kumleta huyu dada aweze kutupatia singeli hapa.
katika kongamano kuanzia kwenye mkutano na hata hapa kwanza viongozi, ya pili kuna kina mama walikuja kwenye kongamano, walijadili wenyewe na viongozi wakajadili na kuweka mikakati yao, kwa sababu matatizo haya huwezi kutatua wewe unayetoka nje, inabidi watatue wenyewe waliopo hapa.
Lakini kumbukeni lengo letu hapa ni kupeana habari kuhusiana swala zima la mabadiliko ya tabia nchi pamoja na athari zake, lakini pia swala zima la ukatili wa kijinsia.
Kwanza wanaliona tatizo, wanaona uhusiano uliopo, na wengi wamezungumza kwamba Kibaha kuna viwanda vingi sana vinaanzishwa, lakini viongozi wengi hawashirikishwi katika kutoka hatua za awali ili waweze kutoa mawazo yao kwamba kinapojengwa kiwanda mahali maji yakitiririka, anayeathirika kwanza ni mama na mtoto.
Ningewaombe tafadhali tuletee Cobra Kaya aweze kutoa burudani hapa. Cobra Kaya, wakati ule sasa. DJ, karibu tuletee Cobra Kaya. Cobra Kaya, karibu.
Kwa hiyo viongozi wamesema moja, wanataka kushirikishwa kwenye shughuli nzima za ujenzi wa viwanda katika mkoa wa Pwani, lakini vile vile wanasema watakuwa macho katika kuhakikisha vyanzo vya maji havichafuliwi, kwa sababu vikichafuliwa vinaleta athari kwa mwanamke ambaye ndio mchotaji maji, kwa hiyo inabidi asafiri umbali mrefu zaidi. Lakini tatu, wamesema wanapitia vikao vya kamati za maendeleo za kata na mitaa, wanaweka utaratibu wa kuweka vikundi vya kulinda misitu hasa maeneo ambayo yana misitu. Bahati mbaya kwa sababu hapa ni pwani, kwa sababu hapa ni mjini, hakuna misitu. Lakini wanasema shughuli mbalimbali za usafi wa mazingira watajaribu kuziwekea mikakati na sheria ndogo ndogo. Kwa hiyo tumeahidiwa na viongozi wa mitaa minne hapa Kibaha kwamba watatunga sheria ndogo ndogo, baadaye watapeleka kwenye halmashauri ya mji Kibaha ili zifanyiwe kazi.
Nini maoni yako kwa wananchi wako, kwa sababu wewe ni mwezeshaji wa Kibaha nzima? Je, nini maoni yako kwa wakazi wa Kibaha na viunga vyake?
Yatakuwa kwa wakazi wa Kibaha, lakini vile vile kwa vyombo vya habari. Kwa wakazi wa Kibaha ni kwamba bado tuna kazi kubwa kwenye nchi kuwaelimisha watu waone uhusiano wa moja kwa moja mabadiliko ya mazingira na hali ya hewa huko angani, na inamwathiri mtu vipi, mtu wa kawaida, kuanzia kwenye familia, kwenye jamii na nchi nzima. Hilo naliona kabisa, na ndio maana hata juzi nilipochukua ile amri ya kuondoa mifuko ya plastiki, wapo wengine walibisha, lakini wengine wameunga mkono, kwa sababu waliounga mkono maanake wameelewa uhusiano uliopo wakati ya uchafuzi wa mazingira na afya yako wewe. Na katika afya anayeathirika zaidi ni mwanamke, kwa sababu ndio anatunza mtoto muda mwingi. Lakini vitu kwa vyombo vya habari, hiyo elimu ya uhusiano kati ya mabadiliko ya hali ya hewa na mazingira au tabia nchi pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, huu uhusiano watu wengi hawauoni vizuri. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya habari kama cha kwenu hiki na vyombo vingine visaidie sana kutoa elimu kwa kutumia sanaa na vyombo vya namna. Lakini vile vile vyombo vya habari vifanye kazi ya kuwatafuta viongozi walioko maeneo ambayo wananchi wanaishi, kuona wana mikakati gani wao ya kuimarisha kupunguza athari za tabia nchi ili kumpunguzia mama athari za kijinsia.
Nipende kushukuru sana. Umesema jina lako ni?
Naitwa Sylvester Hanga,
Ndio mwezeshaji.
mwezeshaji wa kongamano la mabadiliko ya tabia nchi na athari zake katika ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia.
Asante sana Bwana Sylvester.
Asanteni sana.
Bado tukiwa katika maeneo haya, tutaendelea kuonana na watu mbalimbali ili kuweza kujua athari za tabia nchi pamoja na ukatili wa kijinsia vinahusiana vipi. Tutaendelea kuongea na wataalamu mbalimbali hapa na pale ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na hili swala katika kongamano la leo. Ungana nami, endelea kuwa pamoja nami. Mimi ni Esther Madeni.
Na kuzindua rasmi kongamano letu. Naamini wengi mmepata elimu na wengi mmeelewa. Tunachotakiwa kufanya ni kwenda sasa kukemea ukatili ambao unafanyika, iwe kwa jirani, ndugu au rafiki. Ndugu zangu, mnatambua ni machache tu ambayo yameelezwa kwa ajili ya kuweza kuzuia ukatili kwa wanawake. Yapo mengi ambayo tunayafahamu, yapo mengi ambayo tunayajua. Basi leo tuende tukapige vita, tuseme sasa ukatili stop, kama walivyotuelekeza wakufunzi wetu. Ndugu zangu, kila mmoja anapoondoka hapa, akifika nyumbani ajaribu kupeleka ujumbe huu. Lakini pia tunapopita njiani tuangalie na tuseme, yoyote ambaye anafanyiwa ukatili ni ndugu yangu, yoyote ambaye anafanyiwa ukatili ni yule ambaye anaweza akanisaidia kesho. Baada ya kusema hayo, naomba sasa, ili tusiweze kupoteza muda, naomba niseme tumezindua rasmi zoezi letu la kupiga vita ukatili kwa wanawake na pia kuweza kupambana na tabia ya hali ya nchi. Asanteni sana.
Hapa niko na mwanadada, kama sio mwanamama au kama sio mwanamke, kwa sababu ni jinsia ya kike, ambaye pia anakwenda kuongelea kidogo swala hili la ukatili wa kijinsia katika wilaya hii ya Kibaha. Naye atajieleza zaidi, lakini kwa ufupi tu ni kwamba yeye ni afisa maendeleo katika wilaya hii ya Kibaha. Kwa hiyo ninapenda sana kumhoji kuhusiana na kwamba yeye ukatili wa kijinsia kwanza anauelewa vipi.
Kwa majina naitwa Reminista Komanga, ni afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Tangini katika halmashauri ya mji Kibaha. Kwanza kabisa napenda kuelezea maana ya ukatili. Ukatili ni kile kitendo anachoweza kufanyiwa binadamu ambacho kinaweza kikamwathiri aidha kisaikolojia, kimwili, kiuchumi au kingono. Pia napenda kueleza aina za ukatili. Kuna aina kuu nne za ukatili. Kwanza kabisa ni ukatili wa kijinsia, kuna ukatili wa kingono na kuna ukatili wa kimwili na ukatili wa kiuchumi. Moja kwa moja napenda kwenda kwa ukatili wa kijinsia. Huu unagusa sana wanawake na wasichana. Kwa jinsi gani? Kwa mfano, ukatili wa kingono unawalenga moja kwa moja wadada wale ambao unakuta wamemaliza chuo au wako chuo au wako shule. Sasa Ni pale anapokwenda kutafuta kazi, mara nyingi watoto wa kike au wanawake wanakuta wanaombwa rushwa ya ngono ili waweze kupata nafasi za ajira. Pili ni ukatili wa kimwili ambao pia wanafanyiwa watoto wa kike au wanawake mara nyingi. Huu unatokana labda na kubakwa. Mara nyingi watoto wa kike ndio wanatokea wanabakwa, watoto wa kiume mara nyingi sio sana, ambao pia nao pia wana ukatili wa kijinsia, lakini huu haufanani sana na watoto na wanawake au watoto wa kike. Pia kuna ukatili wa kijinsia ambao watu ambao wako katika familia hususani wakina mama wanafanyiwa na kina baba. Unakuta sijui mama hajisikii labda katika tendo la ndoa, lakini baba anamforce kwa sababu tu ni mwanaume. Huo pia ni ukatili. Ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia hii anafanyiwa mwanamke katika njia mbalimbali. Hii inamwathiri moja kwa moja kisaikolojia. Kwa mfano matusi. Wakina mama tumekuwa watu wa kutukanwa, watu wa kunyanyaswa na kina baba. Unakuta labda baba anamwambia umekuwa golikipa, unakaa tu mama nyumbani, mara hujui sijui kujishughulisha. Ule nao ni ukatili wa kisaikolojia, unamwathiri mama moja kwa moja kisaikolojia. Ukatili mwingine ni ukatili wa kiuchumi. Huu unawalenga kina mama pia. Unakuta mtoto wa kike mara nyingi hapewi kipaumbele cha kwenda shule, na tunavyojua mtu ukishampa elimu umemjenga kiuchumi. Mara nyingi jamii zetu za wilaya ya Kibaha hawawekezi katika swala la elimu kwa watoto wa kike. Wamekuwa wakiwapa kipaumbele watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Hii nayo ni aina ya ukatili.
Asante sana mwanadada, na bado niko na wewe kwamba ninataka kufahamu kwamba wewe ni afisa maendeleo katika mji huu wa Kibaha. Unafanya nini kama mama, kama dada, kama mwanamke kupunguza ukatili huu?
Sisi kama maafisa maendeleo ya jamii, hususan mimi binafsi, ninajaribu kuwashirikisha wanawake au wanamama wenzangu kujihusisha na biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza zikawaingizia kipato ili na wenyewe wawe na nafasi katika familia zao. Mara nyingi wakina baba wamekuwa wakituachia sana wakina mama jukumu la kulea familia, na hii yote ni kutokana na kutokujishughulisha. Lakini tukishatoa elimu swala zima la ujasiriamali kwa kina mama kujishughulisha, mtu ukishakuwa na kipato chako hata baba hawezi kufanyia ukatili kwa sababu anajua na wewe una participate, yani unashiriki katika maendeleo ndani ya nyumba. Na mara nyingi ukatili unatokana na kutokuwa na elimu au na kipato. Kwa hiyo baba akishakuona una kipato chako hawezi kukunyanyasa kwa namna moja au nyingine.
Naomba kukuuliza swali moja kwamba wewe umeweza kumudu ukatili huu wa kijinsia wewe kama wewe binafsi?
Mimi kama mimi binafsi, kwa kiasi fulani kazi yangu ni kutoa elimu hususan kwa wanawake na kwa kushirikiana na serikali ambayo ni halmashauri ya mji na mkurugenzi wangu na mkuu wangu wa idara ambaye ni afisa maendeleo ya jamii na taasisi mbalimbali, tunashirikiana kupiga vita swala zima la ukatili na kutoa elimu.
Nini maoni yako kwa kina mama, hasa jinsia ya kike kwanza, kabla hujatoa maoni kwa jamii ya Kibaha kwa ujumla?
Maoni yangu ni kwa kina mama wasisite wala wasirudi nyuma kupinga vita dhidi ya ukatili, na wasiwafiche, wawafichue wale wote wanaofanya ukatili.
Je, jamii kwa ujumla, kina baba pamoja na vijana wengine wa kiume?
Wakina baba pia wanatakiwa wapewe elimu, wasiwaone kwamba wanawake ni watu wa chini na kuwafanyia vitendo vya kikatili. Waone pia ni binadamu wenzao, ni binadamu kama wao walivyo, na wawapende pia, ni binadamu kama Mungu alivyotuumba, wote tuko sawa.
Asante sana. Kutoka katika viwanja hivi vya stendi ya zamani Kibaha maili moja, katika kongamano kubwa ambalo linaendelea hapa nyuma, ambalo linahusika sana na masuala ya wanawake, ukatili wa kijinsia na tabia nchi. Mimi ni Esther Madela wa Kreal Online TV.